Sisi ni masista wa Mtakatifu Gemma, tunaishi karama ya kuheshimu sana msalaba, yaani mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, na sisi tunaishi kipasionisti kwa sababu mwanzilishi wetu pia ni mpasionisti. Baba yetu wa kiroho kabisa aliyetuanzishia shirika ni mpasionisti. Kwa hiyo tumeweka hii kumwenzi yeye, lakini pia sisi kama wanashirika kuishi mateso kiuhalisia, kuyatafakari zaidi na kuandaa vituo vya njia ya msalaba. Watu wanakuja kusali, kujichotea neema mbalimbali, kutafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Pale ilikuwa ni sehemu ya kwanza ambapo masista wetu walisali misa ya kwanza na ndio ilikuwa altari. Lakini baada ya kuhamisha vitu lilipandwa ua, na hilo ua hata likikatwa liliendelea kumea na kuchanua, lilikuwa jeupe zuri sana. Kwa hiyo tukasema ua lile vizazi na vizazi wanaweza wakaja wakalikata na likapotea. Kwa hiyo ndio maana tumeweka ile altare iwe ya kudumu. Kwa hiyo vizazi na vizazi watatambua kwamba masista wetu wa kwanza wale watano walisali pale. Na tumetengeneza ile mikono mitano kuonyesha kwamba masista wetu wote tayari wako kwa Mungu, lakini bado wanaendelea kuliombea shirika iendelee kuwa imara, iendelee kudumu na tuendelee kuonyesha utakatifu wetu kadiri ya kupitia matendo yetu. Kwa hiyo pale ni altare na hivyo vituo vinazunguka kadiri mnavyoviona, na pale tumetengeneza alama ya mlima Golgotha kwamba Yesu pamoja na mateso haya yote lakini aliishia pale msalabani. Kwa hivi ni sehemu nzuri ya kutafakari maisha yetu ya kiroho. Karibuni sana.
Nilikuwa nauliza kwamba matumizi kwa sasa na kwa baadaye, yaani anayeingia humu.
Hata mtu binafsi anakaribishwa kuja kutafakari. Kama unahitaji kuja kufanya mafungo ya kiroho, unakaribishwa. Tayari ipo.
Hata kama kwa makundi fulani.
Ndio. Kwa hiyo hata vikundi mbalimbali mkija kama familia, kama kikundi fulani, mtalala, mtatafakari, mtasali.
Kituo cha njia za msalaba hiki hapa, watatumia hivyo vyumba, watatumia kanisa, watatumia ukumbi mdogo hapo kwenye reception.
Hili ndio kaburi la mwanzilishi wetu ambalo yeye ndio alianzisha shirika letu na ameanzisha pia mapadri wa jimbo la Dodoma. Wakati huo kulikuwa hakuna askofu. Yeye alikuwa anaitwa Monsinyori, ni msimamizi wa kitume wa jimbo ambaye alianzisha mapadri wa jimbo chini ya Mtakatifu Gabrieli. Alafu sisi akatuweka chini ya msimamizi Mtakatifu Gemma Galgani. Sasa alikufa mapema sana kabla sisi hatujawa masista.
Miaka 4 tu
Miaka 4 tu alikaa nasi, ila aliwakabidhi masista wa Misericordia, wakasema waleeni kwa roho ya huruma na mateso chini ya Mtakatifu Gemma Galgani.
aliandaa kaburi lake na akasema hapa ndipo nitakapokuja kupumzika.
Ndio.
Kwa hiyo hata alipotoka kwao aliaga akasema, mimi kwa njia zozote zile nitafia Afrika na nitazikwa Afrika. Kwa alipofariki basi kaburi lake lilikuwa tayari, akazikwa. Mwanzoni kaburi lake lilikuwa kama makaburi mengine mnavyoyaona. Kaburi la kwanza kabisa lilikuwa hivyo. Lakini sasa baada ya shirika kuja kuona umuhimu wa kuwa na hifadhi ya kaburi la baba mwanzilishi, ndio tukatengeneza kijumba hiki.
Na ushuhuda umeshaanza kutoka kwa Wakristo ambao wamekuja kuhiji. Tuna ushuhuda wa wazi kabisa, mtu aliyekuja na shida ya mguu akaingia huko alivyotoka, anatoka atembea vizuri.
Mguu unapona.
Sasa kwa kuhakikisha kwamba amepona, nasema alitembea mpaka mjini ili ahakikishe kwamba ni kweli au naona nani, ni kweli mpaka sasa hivi yupo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Padri Jobi Taraila MCBS, paroko wa parokia ya Kisota na vile vile dekano wa dekani ya Paulo Msalaba Dodoma. Naona kwamba sisi tufike hapa. Tulipofika hapa tunapakuta mahali pazuri pameandaa kwa ajili ya hija. Ni kweli nimefurahi sana kuona hapa kituo chenyewe nilikosimama hapa. Hapa naitwa kituo cha Getsemani ambako kila mhiji anayekuja hapa anaweza kuhiji vizuri akiwa anatafakari mateso yake ya Yesu Kristo. Wameweka vizuri kituo, kila kituo kimepangwa vizuri, vituo vyote vya mateso ya Yesu Kristo ya nje ya msalaba. Tena vile vile wameamua kufanya hivi kama maelezo yao, naona kwamba ni wamepokea yale ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo Ndio kama karama ya shirika lao lenyewe. Wameona kwamba kila mmoja ambaye anayefika hapa kuhiji na kuwatembelea waonje pia ile kazi wanayofanya. Mateso haimaanishi kwamba ya kuteswa pamoja na Yesu Kristo tu, lakini pamoja na ya kufanya kazi hayo ya kuwasaidia wale watoto wa yatima, kuwasaidia watu wa kawaida na kufanya kazi za kawaida. Kwa naona kwamba wameshaipanga vizuri, wameiweka vizuri, na ile nembo yenyewe lao au waso yenyewe yao wameweka katikati ya sehemu yao ya kuishi. Kunaona sana vizuri kwamba wamefanya vizuri, na wapongezeni kila moja.
Father Jobi, ulifika katika nyumba ya mwanzilishi wa shirika la Mtakatifu Gemma Galgani, Monsignor Stanislaus Ambrosini, ambapo umesikia shuhuda mbalimbali ambazo zimesemwa pale baada ya watu kutembelea pale na kusali. Nako unawaambia nini waumini ambao wanakusikiliza wewe sasa hivi?
Naona kwamba wengi wanakimbia huko na huko kwa kupata baraka, lakini sasa sisi tunaye mwakilishi wa Mungu ambaye aliyefanya kazi, alianzisha shirika lenyewe, alikuwa na mipango mingi katika maisha yake, na yeye alianzisha hilo. Naona kwamba nilipofika kule ni sehemu patakatifu ambako kila mmoja ambaye aliyefika anaweza kupata baraka. Na nimesikia kwamba kuna wengine wameshapona kutoka kule, nimesikia kwamba wengine waliofika kule kuna shida ya familia na nyinginezo zimeshaondolewa. Kwa hiyo sasa naona kwamba mahali ambako sisi tuliopaswa kutembelea, tuliopaswa kupata baraka na neema ya Mungu kwa usimamizi wake. Na vile vile atakapotembelea pale ataona miujiza ya Mungu kwa kupitia huyu msimamizi wa Monsignor mwenyewe.
Kwa majina naitwa Padre Antipas Shayo, paroko wa parokia Mtakatifu Petro Swaso na dekano wa dekania ya Mtakatifu Petro Mtume. Niko hapa Kondoa katika shirika la Masista wa St. Gemma au Mtakatifu Gemma. Nipo katika kituo hichi cha Getsemani, kituo cha hija, kituo ambacho kina vituo vyote vya njia ya msalaba ambayo inatukumbusha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kitu kilichonivutia zaidi katika eneo hili ni jinsi mpangilio ulivyowekwa mzuri hapa wa vituo vya njia ya msalaba pamoja na mlima wa Golgotha pale ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alisulubiwa akafa siku ya Ijumaa Kuu. Hii inatukumbusha tafakari kubwa ya ukombozi wetu sisi wanadamu uliopatikana katika msalaba kwa kifo chake Bwana wetu Yesu Kristo na kutukomboa sisi. Hivyo basi, chukua nafasi hii kuwapongeza masista Mtakatifu Gemma kwa ubunifu mzuri walioweka mahali hapa kama kumbukumbu ya maadhimisho ya miaka 75 ya uwepo wa shirika la Mtakatifu Gemma katika Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, wakiweka kama alama ambayo itakuwa ni ya kudumu na kufanya kituo hichi kuwa cha hija. Napenda kuchukua nafasi hii kuwaalika waamini wote wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma na nje ya Dodoma kuja katika kituo hichi kutembelea hapa, kusali njia ya msalaba na kutembelea mambo mengine mengi ambayo ni mazuri na ya kiroho mahali hapa.
Nizungumze kidogo kuhusu kituo cha Getsemani. Getsemani ni kituo ambacho tumekijenga kama alama ya kumbukumbu ya Jubilia ya miaka 75 ya shirika. Kituo hicho kwa kweli tumekijenga kwa kusudi maalum. Kwanza ili tuweze kuishi karama ya shirika letu na roho ya shirika. Na ni alama wazi kwamba sisi ni masista wa mateso na huruma. Vituo vya njia ya msalaba vilivyojengwa pale Getsemani vinaonyesha wazi kwamba tunapaswa kuishi ushuhuda wa huruma na mateso. Na vile vituo vyote vina alama wazi ya kwamba sisi ni masista wa huruma, sisi ni masista wa mateso. Tunamtafakari Kristo msulubiwa katika vituo vyote vya njia ya msalaba tulivyovijenga pale Getsemani Kondoa. Na vituo hivyo sisi kwetu vinatuonyesha umuhimu wa karama ya shirika letu. Na vinatuonyesha, vinatupa nguvu na ujasiri sisi kama Masista Mtakatifu Gemma tuishije karama ya shirika letu ya huruma na mateso, lakini pia tuwasaidiaje watu katika huruma na mateso, tuwasaidiaje watu tunaokutana nao katika huruma na mateso wanayoishi watu wa Kristo na walei wengine, watu wengine ambao sio wa Kristo.
Sisi kama shirika tunafaidika au tumefaidika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tumepata mahali pazuri pa kuweza kutafakari huruma na mateso ya shirika letu, roho ya shirika letu. Na pia sio sisi pekee yetu, tumewaalika na watu wengine waje pale kwenye kituo cha Getsemani ili waweze na wenyewe kushuhudia Ukristo wao katika kuona na kufanya tafakari kwenye vituo vya njia ya msalaba. Lakini pia hata wale waumini ambao wanafika pale kwa ajili ya kufanya sala zao pamoja na kufanya hija zao, wameshaanza kufaidika na kumwona Kristo msulubiwa katika vituo hivyo vya njia ya msalaba. Lakini tunaamini kwamba ufufuko na utukufu tunaupata baada ya kupitia mateso. Sasa kama ni baada ya kupitia mateso tunapata ufufuko, njooni kituo cha Getsemani, njooni mtafakari mateso, na baada ya kutafakari mateso tutafakari pia ufufuko wa Kristo, na ndipo tutafufuka pamoja na Kristo. Tutatoka katika maisha tunayoishi na tutaenda kumtangaza Kristo mfufuka.